Tuko hapa tumetoka mahakamani kwenye kesi ya ndugu yetu Mdude ambaye ameshtakiwa kwa kosa la kujeruhi na amesomewa mashtaka yake leo, lakini bahati nzuri Mungu mkubwa amepata dhamana na amedhaminiwa kwa sasa. Haki ya dhamana ni ya kila mwananchi na kila Mtanzania ya kikatiba, ambayo kimsingi inatakiwa itolewe mapema iwezekanavyo. Dhamana ya Mdude imechelewa, na hili kama mawakili, kama wanasheria, kama Watanzania tunalaani. Hatupendi kuona mwananchi Mtanzania ambaye analindwa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ana haki zote sawa na ana uhuru unaostahili, na sheria inampa haki ya kuwa huru kwa mujibu wa sheria ndogo ambazo zitatungwa kutokana na katiba. Lakini tunaona Mdude analetwa leo toka siku aliyokamatwa siku zaidi ya 15, yani wiki mbili zaidi baadaye.
15.
Hiki kitendo kidogo tunasema kwamba si kizuri, si cha kistaarabu kwa nchi ambayo ni huru, imesaini mikataba mingi ya kimataifa ya kuhusu uhuru wa raia na usimamizi wa haki za binadamu. Si kitendo chema sana, tusingependa virudiwe. Kama watu wameshapeleleza kesi yao, wameona walete mahakamani, hawana haja kukaa na mtu. Maanake kwa sababu tunaamini unayemleta, unayemkamata umeshajua amekosa nini. Huwezi ukamkamata ndio unaanza kutengeneza kosa nyuma yake. Kwa hiyo hatuoni haja kwa nini mtu apite masaa 24 hajawekewa dhamana, ama afichwe fichwe asionekane yuko wapi. Maanake Mdude amezungushwa sana, mara amewekwa kituo hiki, mara ameenda kule, mara ameenda mkoa huu, mara wapi, amezungushwa sana. Sasa kama makosa yalikuwa mengi, si wangemkamata kabla wakamaliza makosa hayo wakati huo? Lakini na sisi inatushangaza kidogo kuona kwamba, lakini tunashukuru kama mawakili tumefanya kazi yetu na msomi mwenzangu hapa tumefanya wajibu wetu, amepata dhamana. Kwa hili tushukuru Mungu.
Na masharti ya dhamana yake yakoje?
Masharti ya dhamana ni ya kawaida tu kwamba amepata wadhamini wawili wa saini bondi ya milioni 5 na sio magumu sana, na kwa sababu huyu si mtu wa kutoroka toroka. Mdude yupo hata mwenyewe angeweza kujidhamini tu. Yeye mwenyewe ni public figure ambaye angeweza kujidhamini na hana kwa kutorokea. Kwa hiyo ni masharti ya kawaida tu. Tunashukuru mahakama imetenda haki kwa sababu yenyewe imeletewa na imetoa dhamana na masharti yake. Kwa hiyo tunashukuru kwa masharti ambayo ni ya kawaida na Mdude yuko nje.